Refresh.
And we also have Fatma on Refresh. Remember her? Fatma from Toka Mwanzo, Diamond Platnumz featuring Romy Jons and Fatma. Remember her? Well, she is back. Na ame step in kwenye Refresh ya Wasafi TV na kutupatia story fupi on how alikutana na Diamond mpaka kufanya kazi pamoja, na hata baada ya hapo what happened mpaka haikutokea kolabo nyingine kati yake na Diamond Platnumz.
Kipindi kile 2008 nakumbuka nilikuwa elimu yangu ilikuwa nishamaliza form 4. Nilikuwa nimeshamaliza. Nimemaliza form 4 mwaka 2006. So baada ya hapo katika kuendelea mambo yetu ya mziki nikakutana na Diamond. Of course Diamond alikuja nyumbani kwetu, akaniomba kwetu kwa mama yangu, kwa sababu kipindi kile nilikuwa kidogo nilikuwa ni mwanamuziki ambaye nafahamika, yani nilikuwa juu, so baadhi ya wasanii walikuwa wanaamini kwamba wakifanya chorus na mimi wana uwezo wa kusogea mbele. So hivyo ndio ilivyotokea. So nikafanya collab ile Toka Mwanzo na Diamond Platnumz featuring Romy Jons, ikaenda, ndio hivyo ilivyokuwa. Yeye alikuwa ana struggle kivyake na mimi na struggle kivyangu, lakini yeye alikuwa anaendelea zaidi, akapata nafasi ya kukutana na watu wakubwa wakubwa zaidi. Mimi nilifanya mziki, lakini kutokana na maisha, kutokana na vitu vingi sana, nikapunguza ile kasi. Tunajua tena. So hatukuweza kuonana. Nilikuwa naonana naye, nilikuwa naenda kwenye show, nikawa namuona, lakini baadaye tena tukapotezana, boom, naona Diamond Platnumz sasa yuko hivyo. So
And as for now, unaweza sema imekuwa safari ndefu yenye vikwazo vingi, changamoto mbalimbali hadi kufika hapa. Unaweza ukazungumzia vipi muziki wa Diamond Platnumz?
kwanza, kitu cha kwanza kabisa, I'm really proud of him. Si rahisi, si rahisi kwa sisi tumetoka mbali, umeelewa? Diamond, mimi, kuna wasanii wengi sana wa zamani. Tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi sana, tumestruggle sana, yani mno. Wengi wameishia njiani, wengi walikata tamaa kwa kuwa hawakuwa na pesa ya kuzidi kwenda, hawakuwa na watu wa kuwashika mkono, umeelewa? Walikata tamaa. Mimi kwa Diamond naweza nikasema ni mtu ambaye ni mfano mzuri kwa vijana wengi sana sana. Ana moyo wa kipekee, moyo wa kutokukata tamaa. Na kwa kupitia hilo, yani imenifundisha mimi pia, imenifundisha kitu. Kwa sababu mimi kama mimi kuna kipindi ilifikia nikasema nahangaika sana, nahangaika, najitahidi. Japokuwa watu nje wanasema Fatma hayuko serious kwenye muziki, umeelewa? Lakini mtu anasema hayuko serious, hujui Fatma anahangaika vipi, anakutana na mambo yapi, umeelewa? Lakini nilivyokuja kuona Diamond sasa hivi alivyo, nikasema man, no. Siwezi, yani siwezi, struggle continues, yani siwezi ku give up, umeelewa? So kwangu mimi naona kama ni mfano mzuri sana, hasa kwa vijana wadogo.
Fetty pia amezungumzia hustle zake pamoja na ukimya wake since ni miaka kadhaa imepita, umekuwa kimya kimuziki. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Sikuacha mziki, lakini nilienda kufanya vitu tofauti na mziki. Ukisema kuacha mziki inamaanisha kuacha kabisa, ufanyi record, ufanyi chochote. Nilihamia Unguja, tunapaita Zanzibar, lakini Zanzibar tunajua ni Unguja na Pemba. So mimi nilikuwa nikikaa Unguja. Nimekaa kule takriban miaka 9, miaka 10. Nilisomea katika elimu yangu, baada ya kusoma O level nikaendelea tena. Mimi ni hotelia, nilisomea mambo ya hotels. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho nilikuwa nafanya kwenye mahoteli, kwenye tour companies. So hivyo vitu vikaniweka busy. Kazi ya hoteli ni kazi inayo keep busy muda wote, sio kama kazi nyingine. Kwa hiyo kufanya mziki kwa hotelini, hasa mimi department yangu mimi mara nyingi nilikuwa kwenye reception. Unatakiwa uwe front muda wote. Kwa hiyo ukipotea kidogo tu unafahamika. So kwangu ikawa ngumu. Mara ya kwanza nilikuwa najua nitaweza kutoka, nitakimbia kidogo weekend, nitakuja Dar, nitafanya, lakini mwisho wa siku nikashindwa. Lakini katika kipindi chote nilikuwa natafuta studio zilipo na rekodi. Kwa hiyo nilikuwa na mzigo wangu kwa nguvu. Sema tu nafasi ya kutoa nyimbo ilikuwa ni ngumu, ngumu sana.
But as we know, Fatma is back now kwenye game ya muziki na amekuja kitofauti. We see una kazi mpya featuring Country Boy, ngoma inaitwa Love Me. Talk about it kidogo na pia utueleze ilikuwaje mpaka ukaamua kumshirikisha Country Boy, ugumu ulikuwa wapi na urahisi pia ulikuwa wapi?
Sikuwa nafahamiana na Country, lakini Country ni msanii wa kitambo sana na ananifahamu. Ameshawahi kusikia, ameshawahi kujua kazi zangu. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwangu mimi kumpata Country baada tu ya mimi kumuomba kufanya naye kazi. Umeelewa? Country si katika wasanii, kuna wasanii wagumu kusema kweli. Yaani mpaka umpate, yani inabidi ufanye kazi, lakini Country hayuko hivyo. So nilimtumia tu message, nikamuomba kama naweza kufanya naye kazi, ikawa rahisi. Akaja, nakumbuka tena kipindi mimi nataka kufika studio, yeye alikuwa amempeleka mtoto wake birthday party. Nilivyosikia tu hivyo nikasema sidhani. Lakini hapana, alimpeleka kweli, alirudi. Tena alifika studio kabla yangu. Nikasema okay. Yeah. Ni mtu mzuri, mtu mzuri mwelewa, si muongo muongo, and easy to work with. Ni rahisi sana kufanya naye kazi. So haikuwa ngumu. So that's how tulikutana.
Refresh.